Naomba nikutakie heri ya Christmas unaposherehekea sikukuu hii ya Christmas, tunapokumbuka kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nikutakie heri na fanaka unaposherehekea sikukuu hii. Lakini pia nimeona ni jambo la busara na la heri nikikuletea salamu zangu za Christmas. Nina mambo matano ambayo ningetamani kuzungumza na wewe kama rafiki yangu na jamaa na ndugu, ili tushirikiane pamoja unapoelekea mwaka 2022. Salamu zangu nimeziita Tuongee Christmas. Nina mambo matano ambayo ningetamani kuzungumza na wewe na ninaamini ya kwamba yatakusaidia unapoingia 2022. Nina mambo yangu nitayatoa katika Injili ya Luka sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Yatatoka hapo, na niseme tu kwa sababu natamani upate muda wako mzuri wa kusherehekea, nitasema tu kwa kifupi. Kwa Kiingereza wanasema in a nutshell. Nitazungumza tu in a bullet, katika point point tu, ili ya kwamba upate tu salamu zangu zinakaa namna hiyo. Salamu zangu nisingependa ziwe ndefu, na natamani tu ziwe salamu fupi, ili pia upate nafasi yako ya kusherehekea vizuri sikukuu yako na jamaa na familia na marafiki zako. Salamu yangu ya kwanza inasema katika maisha jifunze kuwa na watangulizi. Tunaposoma habari hizi za kuzaliwa kwa Yesu, tunaambiwa kabla yake alizaliwa mtu aliyeitwa Yohana aliyemtangulia mbele, ambaye huyu Yohana alienda kumwandalia Yesu njia. Na tunaona katika ile Injili ya Mathayo sura ya 3, Yesu alikwenda kubatizwa na Yohana, na Yohana akasema, mimi sifai kubatizwa wewe, wewe unafaa kunibatiza mimi. Lakini Yesu akasema imetupasa kuitimiza haki yote. Na tunaona baada ya Yohana kumbatiza Yesu, Biblia inasema mbingu zilifunguka. Mbingu zilimfungukia Yesu baada ya kubatizwa na Yohana. Kwa hiyo mpendwa, kuna watu ambao wako mbele kukufungulia njia, wako pale kukuonesha mahali ambapo wao walianguka na hufai wewe kuanguka. Wako pale kukusaidia njia ambazo zitakufanya usifeli, usikwame. Ni vizuri uwatambue, ni vizuri uwe nao. Wengine wanawaita mentors, wengine wanawaita spiritual fathers, wengine wanawaita coaches, wengine wanawaita consultants. Ni vizuri uwe na mtu wa namna hii ama watu wa namna hii ambao utajifunza kwao jinsi walivyofanikiwa, jinsi walivyopita, kuna mahali walianguka. Ukisikia hadithi zao utajifunza ili ukifika mahali hapo usianguke. Kuna mahali walikwama utajifunza ili ukifika hapo usikwame. Kuna mahali walivunjika moyo ili ukifika hapo usivunjike moyo. Kuna mahali walikata tamaa ili ukifika hapo usikate tamaa. Kuna mahali walichoka ili ukifika hapo usichoke. Ni vizuri uwe na watangulizi katika maisha. Kama hauna mtu wa jinsi hii kwenye maisha yako, hakikisha unakuwa naye mmoja mwakani ama wawili ama watatu ambao utajifunza kwao, utaenda kupata mashauri kwao, utawashirikisha mahali ambapo unakwama, wakushauri, wakuombee, wakutie moyo, wakuinue unapoanguka. Watu hawa katika maisha ni wa muhimu sana. Jifunze kuwa nao katika maisha. Hiyo ni salamu yangu ya kwanza. Salamu yangu ya pili ni kwamba mahali ulikozaliwa ama jinsi ulivyozaliwa ama mahali uliko, unachokifanya sasa, ndugu, kisiwe sababu ya kutokufanikiwa kwako. Tunaambiwa Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Yuda katika mji wa Nazareti, ambako maandiko yanasema hakukuwahi kutokea nabii kabisa. Historia ambayo pale mahali duni, mahali pa watu wa chini sana katika habari ama historia ya wana wa Israeli, hakukuwahi kutokea nabii katika Nazareti. Kwa ni mahali ambapo palikuwa hapana heshima yoyote. Lakini Yesu alitokea hapo na alidhihirisha. Tunaona maandiko yanasema kuna wakati alienda kule kwao, hakufanya miujiza mingi na Nazareti kwa sababu hawakumkubali. Kwa hiyo inawezekana huko ulikotoka hawakukubali, hauna heshima, hauna sifa yoyote, watu wanakuona tu ni hohehahe, ni mtu tu usio na mbele wala nyuma. Inawezekana kwenu hakuna mtu ambaye kufika chuo kikuu, hakuna mtu ambaye kupata kazi, hakuna mtu ambaye kumiliki biashara, hakuna mtu ambaye kujenga nyumba, hakuna mtu ambaye kuwa hata na pikipiki, hata baskeli tu. Nikuambie, hiyo siyo sababu ya wewe kutokufanikiwa, kutokuinuka. Hata kama kwenu hakukuwahi kuwa na watu wa namna hiyo, kuwa wa kwanza, vunja rekodi. Weka azma moyoni mwako kwamba nitavunja rekodi ya familia, nitavunja rekodi ya ukoo, nitavunja rekodi ya mtaa wangu, nitavunja rekodi ya kijiji changu.
Niwe mtu wa kwanza kufanya vitu vikuu. Inawezekana. Yesu alifanya mambo makuu, lakini alitoka mahali duni sana. Mpendwa, hata wewe kwako inawezekana. Hiyo ni salamu yangu ya pili. Salamu yangu ya tatu. Salamu yangu ya tatu. Katika maisha huwa kuna mahali tunaita mahali pa kuescape, mahali pa kupenya utoroke, mahali pa kupenya ukwepe kuanguka. Tunaambiwa katika habari za Yesu alipozaliwa, Herode alitaka kumuua, lakini Biblia inasema Mungu akamwambia malaika, Mungu akamtoa malaika amwambie Yusufu na mama yake Mariamu, escape you and the child to Egypt. Katika maisha mpendwa, jifunze kuwa na mahali pa kuficha mawazo yako, kuwa na mahali pa kuficha malengo yako, kuwa na mahali pa kuficha siri zako. Usianike siri zako kwa mtu yoyote, kwa kila mtu, mahali kokote. Kuna watu wameshindwa kutunza siri zao, wanakuja kwenye mitandao ya kijamii wanaweka hapo kila kitu, wakijenga wakinunua kiwanja wanatuwekea hapo kiwanja. Sio kila mtu anatamani ufanikiwe, kuna wengine wanatamani ukwame. Kwa hiyo ni vizuri wengine waone matokeo tu ya kile wanachokifanya, wasijue hata njia wanayofanya. Tunasema waoneshe results, don't show them the process. Usiwaoneshe mchakato, waoneshe matokeo ya ule mchakato. Usiruhusu waone kila kitu ama wajue kila kitu unachokifanya. Uwe na mahali pa kuficha mawazo yako, pa kuficha hatua zako na njia zako ili zikawe salama. Maana si kila mtu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Hiyo ni salamu yangu ya tatu. Salamu yangu ya nne, hata kama wako wanaokupinga, nikwambie huwa kuna wakati wanaanguka na kuangamia. Usijali wakikupinga, wakikukatisha tamaa, wakikusengenya, wakikusema vibaya, wakikuangusha, amka. Wakikumwagia mavumbi, simama, jikung'ute mavumbi yako, endelea mbele. Wakisema maneno ya kukuvunja moyo, geukia watu ambao wanakutia moyo, endelea mbele. Wakikutukana, jikung'ute, enda mbele. Usikubali kubaki chini kwa sababu wamekusema. Lakini nikwambie pia, wakati wa Yesu Herode alikufa. Nikwambie huwa kuna wakati hao wanaokupinga wanapotea, wanaangamia, wanasambaratika. Wewe kuwa jitu la chuma. Kiingereza tunasema be persistent. Kuwa mtu mwenye subira, mvumilivu, mtu imara, mtu jasiri, mtu hodari. Wakikupinga unageukia upande wa pili. Tunaambia katika habari za Daudi, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, kaka yake Eliabu alimwambia, wewe ni mtu mwenye hila, umekuja kuangalia vita, umemwachia nani vile kondoo vichache kule nyikani? Anamwambia ni wewe huna sifa kuwa askari, wewe kazi yako ni kuchunga vikondoo vichache tu. Akamshusha chini, akamdisqualify. Lakini Biblia inasema Daudi akageukia watu wengine ambao waliongea naye maneno ya kumtia moyo. Akamwambia ukimpiga Goliathi, Daudi mfalme atakufanya kuwa mkuu, ataondoa kodi kwenye familia yako, atawafanya muwe huru, atakuoza binti yake. Daudi akajengwa moyo. Usisikilize maneno ya wanaokuvunja moyo. Hiyo ni salamu yangu ya nne. Salamu yangu ya tano, mpendwa rafiki yangu, jifunze kufuata maelekezo. Tunasoma katika habari za Yesu, Yusufu na Mariamu siku zote walifuata maelekezo ambayo Mungu aliwapa kupitia malaika wake. Kwa hiyo jifunze kila jambo, iwe ni biashara, ina kanuni zake, ndio tunaita maelekezo, ina principles zake, ndio tunaita maelekezo. Kazi zina kanuni, zina taratibu. Kuna wengine mnavuruga kazini kwa sababu mnaongea vibaya na bosi wenu, hata kama na mawazo mazuri, akikwambia fanya A, wewe fanya. Baadaye kwa hekima mwelekeze, mwambie bosi, tumefanya A lakini ningeshauri tuongeze na B na jambo B ili tufanye kazi yetu iwe na ufanisi. Mwe na hekima wapendwa, lakini mfuate maelekezo. 2022 uwe ni mtu wa taratibu, uwe mtu ambao utakuwa na mipangilio mizuri ya kazi zako. Kuna mtu anaanza biashara leo haijafikia mahali pazuri, anaacha anaingia nyingine. No, no, uwe na utaratibu. Ndio tunasema unakuwa ni mtu wa principle, mtu wa kanuni. Unaanza hapa, inafika hapa, unafanya hiki, unafanya hiki. Kila jambo lina wakati wake na kila kusudi lina majira yake. Rafiki, salamu hizi tano natamani ungezikumbuka. Ya kwanza, uwe na watangulizi. Ya pili, usikwamishwe na mahali ulikozaliwa. Ya tatu, Uwe na mahali pa kuficha mambo yako. Ya nne, wanaokupinga wana mwisho wao, usiwasikilize mpaka ukafika mahali pa kuacha malengo yako. Na ya tano, fuata maelekezo. Nikutakie heri na fanaka ya Krismasi na unapoelekea mwaka mpya. Tuonane mahali hapa tena tarehe 30 mwezi wa 12, nitakuwa na ujumbe wako maalum wa kuanza mwaka 2022, na ninaamini ya kwamba utaanza na ushindi na mwaka 2022 utakuwa mwaka wako wa ushindi. Barikiwa na Bwana Yesu. Shalom.